Ambao wamefika katika tuzo ya Uni Awards, lakini pia atajitambulisha majina. Tuna mambo mengi sana kaza wa kaza. Mimi namfahamu vizuri sana. Sasa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tutaenda kuzungumza naye, atafunguka mambo mengi sana. By the way, ni mzuri pia katika masuala ya siasa, so tutapata engo mbili. Tutazungumzia Uni Awards, lakini pia tutazungumzia siasa kwa umbali sana ili tusiharibu utamu wa Uni Awards. Bro, habari?
Habari nzuri sana. Jina langu naitwa Aeshi Hussein Mashaka, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini siku ya leo nimefurahi sana kushiriki katika Uni Award, kuona talent ambazo zinazalishwa kutoka vyuoni, ambazo nasema vyuo ni kama chemchemi ya kuzalisha vipaji. Asilimia kubwa ya watu ambao wamemaintain vipaji vyao vikubwa duniani wamezalishwa kutoka vyuoni. So nimefurahi sana kuwepo hapa leo.
By the way, UDSM imekuwa ni chuo bora sana katika kutoa vipaji. Watu wengi sana wametokea UDSM. Ukipata nafasi ya kuizungumzia UDSM katika kutoa vipaji, unaizungumzia katika engo ipi?
Ni engo kubwa sana kwa sababu UDSM imegawanyika katika category mbili. Kuna vipaji ambavyo vinazalishwa kama vipaji kama cause, na kuna kipaji ambacho kinatokana na mtu mmoja mmoja. Sehemu pekee ambayo ni rahisi kwa kijana kukua ama kuonyesha kipaji chake ni vyuoni, kulingana na population ya watu ilivyo na support ilivyokuwa kubwa. Ikiwa mtu ana kipaji anakifanya chuoni, hata chuo kikuu kama University of Dar es Salaam yenye wanafunzi karibuni 40,000, ni rahisi sana kutoka. Ndio maana wengi sana wamefanikiwa kwa njia hiyo.
Kuna first year pengine la kutazama sasa hivi na alitamani kuwa katika nominee za tuzo hizi, lakini kwa sababu ya uoga au familia kwamba mimi naogopa labda ni dansa, naogopa nisije nikashiriki afu nikaonekana vibaya. Na dunia sasa hivi platform imekuwa ni kubwa sana, wanahitaji watu wenye vipaji waviweke wazi ili watu waweze kufahamu. Ukipata nafasi ya kumshauri first year kuhusiana na Uni Awards, utamwambia kipi?
Kwanza lazima nimwambie dunia imebadilika sana. Sasa hivi ajira serikalini hakuna. Na wazazi sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kumuona kijana anashiriki katika masuala ya sanaa ilikuwa ni kama amevunja maadili. Lakini sasa hivi chochote ambacho unahisi unaweza kukifanya ukaonekana, wewe fanya, usimwogope mtu, jaribu. Kushindwa ndo kufanikiwa. Jaribu utashindwa, jaribu utashindwa, lakini the way utafanikiwa. Watu hapa kusupport, fanya, atakuja mmoja mmoja, mwisho wa siku utakuwa na kundi kubwa sana la watu.
Okay. Kuna nominee nyingi sana hapa. Kuna watu ambao ni public speaker, madansa, wanamuziki, mafashenia na watu wengi sana. Sasa wewe kwa jicho lako ni kategori ipi ambayo unaipenda na uliwishi kama pengine ungelishiriki ungefaa kuwa katika kategori hiyo?
Mimi na kategori ambayo ningefaa kushiriki ni public speaker. Kwa sababu ukiwa public speaker maana yake unazungumza yale yanayogusa watu. Na siku zote mwanadamu ili umuini inatakiwa uguse vitu viwili, uguse akili yake na uguse moyo wake. Public speaker ni yule mtu ambaye anaweza kuchimbua zile hisia za ndani ambazo unahisi haziwezi kukutoa sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine na kukufanya ukaweze. So ningetamani kuwa katika hiyo category.
Bwana, kuchukulia kidogo. Juzi kati Chadema walifanya press conference ambayo pia walikuwa wakizungumzia kuhusiana na tukio ambalo lilitokea kule Mbeya baada ya mwanamuziki namzungumzia, lakini pia alikuwa ni mbunge Mr. Mbilinyi almaarufu kama Sugu kupigwa na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale. Bahati nzuri walifanya press hapa Dar es Salaam, makao makuu yao, kuzungumzia hicho kitu. Naamini pia ulikisikia. Una mtazamo gani ukiwa kama mwanajamii, lakini pia ukiwa mtu ambaye unahusika na masuala ya siasa kuhusiana na lile ambalo lilitokea kule Mbeya?
Katika swala la demokrasia, demokrasia na misingi yake. Na sisi asilimia kubwa demokrasia tunayoitumia demokrasia ya magharibi. Kwa maana demokrasia magharibi imebeba uhuru wa kuongea, uhuru wa kujielezea. Na kwa mujibu wa katiba inawapa sheria hiyo kuanzia ibara ya kwanza mpaka ibara ya 27, je ni ibara mpaka ibara namba 29, je ni ibara ambazo ziliongezwa baada ya mwaka 84. Ni ibara ambazo zinampa uhuru mwananchi wa ushiriki katika masuala ya kijamii. Sasa kitendo cha Chadema kuandaa nani ya vijana kule Mbeya ilikuwa ni haki kisheria. Na ukiangalia tunaelekea katika uchaguzi mdogo sana. Huenda maamuzi yaliyofanywa na polisi waliona ni sahihi, lakini kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaathiri uchaguzi unaokuja ama ikaipa nguvu zaidi Chadema kwa kuwa wanaonekana wao ni oppressors zaidi. Na hata walivyosikia walivyoongea, wao walikuwa wanaonyesha shutuma kwenda kwa serikali. Na serikali ni nini? Maana serikali ni chama cha tawala. Tukio la mtu mmoja ama kundi kidogo cha watu linaweza likachafua taswira nzima ya serikali. So naweza nikasema ni jambo baya lililotokea na la kupasa kukemewa, na pia kama serikali inabidi wawe makini sana katika kila wanachokifanya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo.
Pengine nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye yuko pale Chadema, nikamuuliza hili swali ambalo pia nawe nitakuuliza. Why tunasema always Chadema, kuna ACT Wazalendo na baadhi ya vyama vingine. Kwa nini Chadema ndo watu pekee ambao wanaandamwa sana kuliko vyama vingine?
Kulingana na ushiriki. Ukiangalia ACT Wazalendo sasa hivi huku bara kama imelala. ACT Wazalendo ipo sana visiwani. Lakini Chadema mizizi yake ni mikubwa sana kwa sababu ni chama kikongwe sana kulingana na vyama vingine. Ukiangalia kipindi ambacho Edwin Mtei anaanzisha Chadema ni kipindi ambacho ilikuwa ndo vuguvugu linaanza miaka hiyo 90 92 kuendelea. Sasa ni chama ambacho kina mizizi, kina vijana wengi na kina nguvu. Na kingine ambacho tunaangalia kupitia Chadema ni kwamba Ushiriki wake katika history kwamba ni chama ambacho kimekuwa kina wawakilishi wengi bungeni na kimefanya yale ambayo ilifanya na dunia imeona na imezalisha vijana wengi, hata hao ambao unaona sasa hivi ni ACT kimsingi wametoka huko Chadema. So ndio maana Chadema inaandamwa sana kwa sababu ina chanzo cha kuzalisha vijana, ina spiriti na ina tamaduni zake ambazo hazingiliani na vyama vingine.
Okay, tumalize na hili. Tundu Lissu tena nimesikia na yeye pia ameliweka wazi kwamba anatia nia ya kuwa rais tena, kugombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maoni yako, unadhani kwamba Tundu Lissu ataweza kucompete na Rais Samia Suluhu? Lakini pia kuna maoni yako wewe. Sasa hivi wanasema ndo njia pekee ya kuiangusha CCM. Unadhani wakishindwa kufanya uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu wakishindwa kufanya kuitoa CCM, itachukua muda gani kwa sasa kuitoa CCM? Kama kipindi hiki ambacho tuhuma mbalimbali zimeonekana watashindwa, unadhani itachukua muda gani tena kuweza kuitoa CCM madarakani?
Kwanza nianze na swali la Tundu Lissu. Tundu Lissu tendo la kutia nia ipo sahihi kabisa, na hata ukisikia interview yake anayofanya na vyombo mbalimbali vya habari ameonyesha hata kama atashindwa, lakini bado atakuwa yuko tayari kumsupport. Ile ni jambo la kidemokrasia. Demokrasia yoyote lazima ianze kwenye vyama. Mkianza kufinya demokrasia ndani ya vyama, nani asigombee nani agombee, maana yake mnaiua chama ama mnaua mfumo mzima. Katika swala la kugombea la kuiangusha CCM, cha kwanza lazima tukubali kwamba kitakachoangusha CCM sio mtu kutoka nje ya CCM. Kitakachoangusha CCM ni CCM yenyewe. Aliangusha Roma, wala hayakuwa majeshi kutoka Carthage. Aliangusha Roma, alikuwa ni Roma yenyewe. Mifumo ambayo Roma ilijitengenezea ndio baadaye ilipelekea Roma ikadistract. Hata sasa CCM ukiangalia kuna mpasuko, ukiangalia kuna tuma zinawaandama wanadamu, huwa wanafikia hatua wanachoka. Angalia sasa hivi kuna chama kikongwe sana cha South Africa kile kimeanguka, kime collapse kwa sababu ya mfumo ndani wenyewe. Wanachama walivunjika, walishindwa kuelewana, mwisho wa siku wamefikia pale alipofika. So hata CCM wakishindwa kurekebisha changamoto ndogo ndogo na hii misuguano kama Ngorongoro, masuala ya bandari, masuala ya rushwa na ufisadi, nadhani hata ndani yake patatokea mpasuko.
Tumalize na hili kabisa, tufunge. Wanasema kwamba Mbowe amemaliza, yani Mbowe hana mifumo tena. Freeman Mbowe hana mifumo mipya tena pale Chadema, na hii inapelekea hata vyuoni, kwa sababu vyuoni UVCCM wana nguvu sana. Hata vyuoni kumekuwa na itikadi ambazo zinakuwa ziko chini, yani UVCCM wanaonekana wana nguvu sana. Ni kweli Mbowe kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia, ni kweli ameishiwa mbinu ya kuweza kuitengeneza Chadema iweze kuwa na nguvu pia vyuoni huko kama ambavyo ilivyo UVCCM.
Lazima kwanza tuangalie history. History imeanzia wapi? Changamoto ya vyama vya upinzani imeanza 2019 na 2020, na ile banning ya kufanya harakati au kufanya siasa ndani ya vyuo imeviathiri sana vyama tawala na vyama vya upinzani. Lakini kingine, advantage kubwa ambayo wanayo chama tawala ni kuwepo madarakani. Tuna harakati nyingi sana ambazo zinafanyika vyuoni. Kuna shughuli nyingi zinafanyika vyuoni, lakini vyama vya upinzani, ukivaa jezi ya chama pinzani, jezi ukiingia nayo chuoni ni kesi hiyo nyingine. Lakini UVCCM tunaona wanavaa jezi wanatembea. Maana yake kuna double standard, kwamba kuna wengine ambao wanapewa priority na wengine wananyimwa priority. Kwa mfano sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam palitokea msuguano katika masuala ya mikopo. Wanafunzi walichelewesha mikopo na wakawa wakiingia darasani wanafukuzwa. Tumeona kwenye mitihani wanafukuzwa wanafunzi. Lakini vyama pinzani walivyosimama na kusema, ambao walikuwa CCM, tumeona nje ya CCM, tumeona walivyokuwa wanatikiswa. Kuna wengine walitishiwa kabisa mpaka kufukuzwa vyuo, kuna wengine walichukua wakapelekwa selo wakafanya. Hayo ni matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine yanavikandamiza chama kimoja, chama kingine kinapa priority. Alafu kingine tunaangalia walezi wa vyama vya Chama cha Mapinduzi hawa CCM vyuoni ni wakina nani? Utakuta wengi ni staff, hasa ofisi za washauri. So hii inachangia na moja ama nyingine katika kuvibomoa vyama pinzani.
Bwana, shukrani sana.
Okay, asante sana. Nimefurahi sana leo kufanya kipindi kwako.
Karibu sana.
Asante sana.
Kaka.